Kama alikuwa amefika na alikuwa na nia mbaya, mbona hakudunga kisu ama hakupiga risasi? Sasa mchezo kama hiyo ni ya kuaibisha nchi, kwa sababu kitu ya kwanza watu wale wa nchi zingine wanatuona aje? Hiyo ndio swali ambalo unastahili kujiuliza. Naomba tafadhali serikali ya Kenya Kwanza, mnapofanya vipindi mwangalie vipindi ambayo inaweza kuaibisha nchi na vipindi ambaye inaweza kusababisha watu wa enjoy. Hii ni vipindi ya kuaibisha nchi, na sisi kama wananchi wa Kenya tunakuomba tafadhali, hatuna ubaya na wewe. Kama unafanya vipindi utafuta njia nyingine ya kufanya vipindi. Asalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi majina yangu naitwa ndugu Salim Ganga. Mimi ni mmoja wa wazee ambayo wanataka economic revolution. Gen X ile ambayo ni best friends of Gen Z. Wanataka change immediately. Story ambayo si hadithi ya Kazungula. Leo tunataka kuongelelea mambo kuhusu ni nini ambaye alifanyika jana, kwa sababu nimeona kuna utani ambaye hiyo hata ukipatia umbwa hiyo utani iwezi kubaliana naye, itaikataa. Imagine serikali ya Kenya imekaa chini na intelligence of this country, wakaona wafanye utani ya bwana ambaye tumemwona sehemu nyingi akishirikiana na president, bwana ambaye amekuwa tumemwona akiwa Isiolo, tumemwona akiwa sehemu zingine za nchi hii, akiwa kuna wakati ambaye bwana alikuwa anauzia president mahindi, na huyu bwana ndio ule ambaye amekuja na Biblia mpaka anafika mahali ambapo kuna president. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba ni bwana ambaye wanajuana na ni bwana ambaye hata hawa security wanamjua. Alafu tunataka kufanyiwa kipindi kama wananchi, tukae tuache kudiscuss finance bill ambaye amekuwa ni useless. Finance bill ambaye inanyanyasa mpaka ukiwa na simu ya over 8,000 ni lazima uanze kulipia tax, unakatwa 25% na ni wewe direct, mwenye duka hana shida, mwenye kulipishwa ni wewe. Sasa ile ambayo umeitoa hivi imekuwa activated tayari, unaanza kulipia. Hiyo tuache kudiscuss issue ya president. Hiyo ni njia moja ambaye tunasema hiyo ni utani ambaye hatutakubaliana naye. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, unafanyanga vipindi lakini hii umezidi. Nataka kuwakumbusha vizuri, wakati ambao ulikuwa unafungua na huko Kisiagi na huko Kisii, ule mama ambaye alikaribisha kwa hiyo Kisiagi na kusema asante Bwana Rais kwa sababu ya kutuletea Kisiagi na kutufungulia Kisiagi, tusiagi yangu mahindi. Na huyu huyu tu mama ni ule ule tu alikuwa anakushukuru kwa sababu ya mnanda Meru. Na huyu huyu tu mama ndio alikuwa hapa nini Mukuru kwa Njenga akifungua nyumba. Kwani hao mama wanafanana? Ule wa Kisii na wa Meru na ule wa hapa. Huyu bwana ambaye alikuwa anakuhusia mahindi choma sio huyu ambaye mlikuwa naye huko. Mbona ametoka mahali ambaye alikuwa anakuuzia mahindi choma na bado ndio ule pale? Hiyo utani kama hiyo wachana naye. Unataka sympathy, but instead ya hiyo story yote ya sympathy, tafuta vile ambayo utafanya kazi ambayo uahidi watu. Kuna mambo mengi, kuna haja ya kushinda ukifanya abracadabra, kuna haja ya kufanya vipindi. You are the head of state, Mheshimiwa, you are the head of state of in this country. Wewe unastahili kuwa na heshima zote, na hiyo ni kuonyesha kwamba watu wale ambao wanafanya kazi ya security hawafanyi kazi. Kwa hivyo wanasababisha mpaka watu wengi wanalaumiwa, watu maaskari ambao tulioajiri na kwa kuwa trained, nchi yetu ionekane kwamba haina trained soldiers, sio vizuri tafadhali. Kwa hivyo tafadhali, vipindi zingine naomba tafadhali, serikali ya Kenya Kwanza, mnapofanya vipindi mwangalie vipindi ambayo inaweza kuipisha nchi na vipindi ambaye inaweza kusababisha watu wa enjoy. Hii ni vipindi ya kuaibisha nchi, Na sisi kama wananchi wa Kenya tunakuomba tafadhali, hatuna ubaya na wewe. Kama unafanya vipindi, utafuta njia nyingine ya kufanya vipindi. Hizo vipindi usidhanie kama ni kitu kigeni kwetu kama common mwananchi. Kuna mtu ambaye akijua kwamba aliahidi watoto kitu na ameshinda kuwafanyia, hata anakuja hapo anasema amekasirika, anataka kujinyonga, ndio watu wamuonee huruma. Hiyo hiyo tu ndio unafanya hiyo. Wewe unataka kuifanya kwamba oh, mimi nataka kuuawa, ndio watu badala ya kufikiria vile ambaye finance bill inataka kufanyika, nataka kusema kwamba ulienda huko pande za Garissa, huko Kilifi, njia ya kuelekea Garissa, na jamaa akatokea akaja kushika, na alikuwa na nini? Kama alikuwa amefika na alikuwa na nia mbaya, mbona hakudunga kisu ama hakupiga risasi? Sasa mchezo kama hiyo ni ya kuibisha nchi, kwa sababu kitu ya kwanza watu wale wa nchi zingine wanatuona aje? Hiyo ndio swali ambalo unastahili kujiuliza. Kwa hivyo hatuna ubaya na wewe, bali matabia zako asituruhusu tukae na wewe. Na kuomba tafadhali, aidha mkae chini mrekebishe. Kwa hii miezi 13 ambayo imebaki, tafadhali uonyeshe tofauti. Si kwa ubaya, lakini si kwamba tunafurahia mambo zako, hatutufurahishi kwa sababu hiyo mzunguko na pindi ambayo hasieleweki imekuwa too much. Mpaka sasa si wenyewe tunaonekana ni kwamba ni watu ambaye hatukuwa maaskari ambaye ni well trained. Nchi zingine zinatutukana. Nataka uassume mtu ambaye alikuwa London na aliona hiyo kitu, ule ambaye alikuwa Tanzania ameona hiyo kitu, na ule iko Uganda ameona hiyo kitu, hali kadhalika nchi zingine. Anatuchukulia namna gani? Kwa wale ambao walikuwa wanapanga, wanaona ni kama si wenyewe tutakuwa katika hiyo kizungumkuti, but wakati umepita. Nataka kuambia ukweli wa mambo, kufichulie siri leo. Young generation ambaye ni 70% in this country wako beyond sisi, almost over 10,000 kilometers mbele yetu. Kwa hivyo mnapofanya abracadabra, wanakuona kama unafanya jambo, wanaleta kama ni nganga, huyu nganga mnaongea, wanaweza kuletea tukiwa na wewe ODM wakati ambao tulikuwa naongea na wewe, na leo ukiwa president na nganga akiwa yuko karibu na wewe na vile ambavyo tunaongea. Kwa hivyo uelewe unapoongea, uwe very careful. Ndipo unaona kila siku huwa nakuongea, si kwamba nakuchallenge kwa ubaya, lakini nakujaribu kuchanua, kwa sababu vile ambaye wako nao hapo, mnazungukana hapo, vile wanakuambia sio kweli, hapo ground inasema vingine. Watu wameelewa kwamba yako ilikuwa kipindi. Kwa hivyo mzee Ruto, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mtu ambaye Mkenya mwenzangu, mzee mwenzangu, tafadhali wache hizo vipindi, muendelee na Wakenya, kwa sababu ground haikutaki kwa sababu hizo vipindi. Asante, Mungu akubariki na Mungu abariki Kenya.